Ajili ya kutupigania. Tumefikisha sasa ni miaka 32 ya kanisa letu, lakini miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ndio, naitwa Mchungaji Simeon Vomo, mchungaji wa kanisa la All Nations Christian Center, sehemu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo kanisa letu limefanya sherehe ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God toka limekuweko nchini, na baadaye maadhimisho ya miaka 32 toka kanisa la TAG All Nations Christian Center lilipoanzishwa. Imekuwa ni siku ya pekee na maadhimisho ya pekee kwa kuangalia jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwa kanisa, jinsi ambavyo amelisimamisha kanisa lake kupitia mambo mengi, mengine magumu, lakini yote ni ya baraka. Mungu alitumia mazingira yote hayo kuliimarisha kanisa lake na kuliendeleza, na leo kanisa la TAG linasimama imara kusherehekea miaka 85 ya kuwepo kwake katika nchi hii ya Tanzania. Kanisa hili limekuwa baraka kwa jamii na kwa ujumla limekuwa baraka kwa taifa la Tanzania, na limekuwa ni sehemu muhimu ya umoja wa makanisa ya Kipentekoste nchini, na limekuwa ni chombo cha pekee sana ambacho Mungu amekitumia katika kuutunza na kuendeleza uamsho wa Wakristo na utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa lake. Nilipata fursa ya kutumika kama mwalimu wa chuo cha Biblia, na mojawapo kati ya mambo ambayo nathamini sana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God ni maandalizi ya watumishi, umuhimu ambao kanisa limeuweka katika elimu ya Kikristo na maandalizi ya watumishi. Watumishi wa Assemblies of God, watumishi wa TAG ni watumishi ambao wamepikwa, wameandaliwa, na kupitia uimara wao na uvumilivu wao tumeona kazi ikikua, ikipanuka, na tumeshuhudia maendeleo makubwa. Kwa wakati huu ambao Mungu ametupa, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu wa kitaifa, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, makamu askofu wake, pamoja na katibu mkuu na mtunza hazina mkuu. Mungu amewachagua na amewaweka kwa wakati wake, na tunaona jinsi ambavyo maadhimisho haya yameakisi maono walionayo. Kanisa letu la Mahali Pamoja lilianza muda mrefu uliopita, lakini ni miaka 32 ndipo lilipojitambulisha kama kanisa la Tanzania Assemblies of God, na limekuwa na safari refu kupita zaidi ya vituo 10 vya kuabudia, na hatimaye katika mwaka wa 28 ndipo lilipopata mahali ambapo sasa linaweza kupaita nyumbani, mahali pa kudumu. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wake ambao amewapanda katika kanisa, katika milima na mabonde na mapito ya mambo mema na mambo magumu. Watu wa Mungu wamesimama, wameendelea kuliishi na kulitumikia shauri la Mungu mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba yaliyo mbele yetu ni bora na yaliyo makubwa.
Na ushauri wangu kwa waamini na kwa kanisa kwa ujumla, ni muhimu sana kuwa waaminifu kwa wito ule ambao Mungu anao kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tusimame imara, tukubali kuwa kama kizazi cha waanzilishi, kila mmoja katika sehemu yake, kuhakikisha kwamba kazi ya huduma inafanyika na mwili wa Kristo unajengwa, taifa letu linafikiwa, na hata nje ya taifa letu tufike kwa ushuhuda wa Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa amsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Kwa kweli mimi najisikia kama makamu mwangalizi kufurahi sana kupokea maandamano haya ambayo umeanza kule mbali. Mungu awatie nguvu sana, na zaidi ya yote Mungu awapake mafuta. Amina. Baada ya kusema namna hii, nimeyapokea maandamano hayo, na sasa tuingie moja kwa moja katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.